Habari yako mama?
Poa sana.
Nilikuambia hapa asubuhi. Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Nilikuwa nasumbuliwa na hapa. Kuna kitu ilikuwa imestick hapa.
Oh, na inakupiga ngeta.
Ngeta ilikuwa inapiga hapa chini. Ilikuwa hapa kama mawe na ilikuwa uchungu sana.
Yeah. Yes.
Na iko na 3 weeks.
3 weeks.
Sasa nilikuwa napumua, nasikia inapiga ngeta hapa, inastiki hapa, inandunga hapa na inapiga ngeta hapa chini na kisingino inauma.
Aha.
Sasa 2 weeks ago kuna Sunday nilikuja hapa na slippers, hii mguu haiwezi ingia kiatu. Sasa nikauliza Mungu, na nitaimba praise aje na vile napendanga praise.
Aha. Oh, mnapenda praise eh?
Nikanjikaza tu nikakuja.
Aha.
Sasa asubuhi kuamuka saa 10 nataka kujipanga nikuje ibada.
Yes.
Nikasikia sasa ndio wasi imepiga ngeta kabisa.
Mguu imepiga ngeta.
Kabisa. Nikaambia shetani, unless ung'oe hii mguu mbaki nayo, lazima niende kwa ibada kwa sababu hii ibada ni ya miujiza na ni lazima nipate muujiza wangu.
Eh. Ngoja, yani asubuhi mguu saa 10 imekupiga ngeta.
Kabisa.
Ukaambia shetani aje?
Mpaka nikasweat, nikaambia shetani,
Ngoja, shetani akakupiga ngeta.
Mungu,
Ngoja mama, songa. Songa hivi tusikie. Shetani akakupiga mguu asubuhi saa ngapi?
Mungu, asubuhi kukanyanga nje hivi saa 10, unless ung'oe hii mguu mbaki nayo, lazima niende kwa ibada kwa sababu hii ibada ni ya muujiza na ni lazima nipate muujiza wangu.
Na ukaambia shetani aje? Yes. Patia Yesu makofi kwa ajili ya hiyo. Na ulipokuja asubuhi?
Nilipokuja asubuhi nikaingia kwa lift.
Yes. Aha.
Kukuja hapa tukaanza ibada.
Yes.
Kusimama nasikia bado mguu na sweat.
Aha.
Saa ya praise ikafika.
Yes. Yes.
Nikauliza Mungu, sasa nitadance aje? Nikajitia nguvu.
Ninafikiria mnapenda praise sana. Tutaimba praise. Wewe mwendo wapi? Mkae tayari tutaimba praise saa hii. Aha.
After kuimba praise nikaambia Mungu, nikikaribia apostle, leo nimechoka, aone hii Mungu na aniponye niende kwa amani.
Yes. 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 Amen.
Sasa after kumaliza ibada, hii mguu nilienda kuifanyisha practice hapa kwa stairs.
Yes.
Nilishuka na nikapanda nikiwa sawa.
Vile nilikuombea hapa. Ulifanya practice kwa stairs, ukashuka.
Na nilikuwa nikiteremka hapo lazima nishikilie ukuta ndio niteremke na nipande.
Lakini after kukuombea
Niliteremka vizuri sana na nikapanda mpaka chini na nikapanda.
mpaka chini. Hiyo ilikuwa practice.
Practice.
Kupima kama umepona. Patia Yesu makofi mazuri. Simama sema yeah! This is a real miracle. Yaani alienda akapima. Akashuka mpaka chini na apande. Mguu iko sawa.
Iko sawa kabisa.
So tuimbe praise.
Tuimbe.
Tutaweka praise kwa ajili ya umama. Sina masaa lakini hata kama ni dakika 5 tutaweka praise kwa ajili ya huyu mama. Tulia kidogo. Tulia kidogo. Tukonfirm muujiza ingine. Sema amen. Mungu akubariki mama, iwe permanent. Hiyo ni miujiza ya asubuhi. Ina maana wewe ndio next kwa miracle. Na tena niko na ile kando ya Israeli. Nitakata hata kama ni kapisi uende naye. Ukiweka kwa nyumba yako, habari njema inaanza kwa nyumba yako. Habari njema inaanza kwa nyumba yako. Woo! Wale mmesimama, salimia watu wawili waambie habari njema inakuja kwako.
Good news is coming to you.
Hii ni habari njema.
This is good news.
Hello?
Hello.
Hii uponyaji ni habari njema.
This healing is good news.
Unasikia vile aliambia shetani, unless ukate mguu ubaki naye, lazima nikaimbe praise. After yeye kupona anateremka mpaka wewe unataka unaambia hiyo ni akili, hiyo ni akili ya anointing. Kabla sijaenda kushuhudia nimepona, wacha kwanza mimi nifanye practice. Stairs mpaka chini na akapanda. Yeah?
Mpaka chini na nikapanda.
Akili ya huyu mama lazima iwe na Mungu. Mtu hana Mungu hawezi fanya hiyo. Thank you mama, iwe permanent. Praise tutaimba kwa ajili yako.